Wilaya ya Morogoro imeripoti kuwepo kwa matukio ya ukatili wa kijinsia zaidi ya 100 katika kipindi cha mwezi wa Julai hadi Septemba 2023, huku matukio ya watoto yakiwepo 14 ambayo imehusishwa na kubakwa na kulawitiwa. Tujiunge na Cleophas Flavian kwa taarifa zaidi.
Hayo imebainishwa na afisa ustawi wa jamii wilaya ya Morogoro iliyopo mkoani Morogoro, Mbamba Zebedayo, mara baada ya ufunguzi wa siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia ambazo zimezinduliwa katika skuli ya msingi ya Kiziwa iliyopo kata ya Kiroka wilayani hapa.
Tukatumia takwimu zilizotoka kwa kota iliyoisha ya Julai Septemba, ambapo jumla ya matukio yote ya ukatili yalikuwa ni 158, lakini kati ya matukio hayo unaweza ukaona ni matukio 14 ya ukatili wa kingono waliofanyiwa watoto, ambapo tuna watoto jumla ya 14 walioweza kubakwa na kulawitiwa. Lakini tunashukuru Mungu, haya mashauri tunapokea, tunashirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, kesi tunazipeleka mahakamani na kuna baadhi ya kesi hukumu zao zimeshatoka baada ya ushahidi kukamilika. Mpaka sasa hivi tuna baadhi ya kesi kama saba ambazo watuhumiwa tayari wameshahukumiwa. Kwa tunajivunia kwa hilo kwamba wale wanaotenda matukio ya ukatili wakibainika na wakikamatwa, huwa hatua mbalimbali zimekuwa zikichukuliwa.
Kutokana na takwimu hizo, shirika la Kikristo la kuhudumia wakimbizi la Tanganyika TCRS limelazimika kupita maeneo mbalimbali ya wilaya ya Morogoro na kutoa elimu kwa watoto ili kuwajengea uwezo kujua njia za kupambana na ukatili huo.
Elimu huko hapa tulikuwa tunaomba hata kwa baadaye, kwa mipango yenu ya baadaye, mnaweza mkaweka kiboksi cha maoni kwenye shule ili mtoto anaweza akawa anashindwa kukuambia wewe mwalimu au mzazi, lakini anaweza akaweka karatasi yake pale ameandika kitendo alichofanyiwa na mtu aliyemfanyia, ikawa ni rahisi pia katika kufuatilia.
Kitu cha ajabu au cha kushangaza katika levo ya shule ya msingi tumekutana ukatili kwa kweli upo. Watoto wenyewe wamekuwa wakisema kwa maneno yao. Baada ya mafunzo, wakati tunawaoji watoto waliweza kuelezea mambo ambao wamekuwa wakifanyiwa hasa katika huko majumbani na watu wa mitaani na ndugu mbalimbali.
Utoaji wa elimu ya ukatili wa kijinsia, baadhi ya wanawake pamoja na wanafunzi wa skuli za msingi wamesema elimu hiyo itawasaidia kujua njia za kupambana na ukatili huo wanapokuwa katika shughuli zao.
Hatufahamu chochote. Leo tunashukuru wametufumbua, kwa sababu mengi tulikuwa, mfano kama wanawake sisi tunadhulumiwa kwa waume zetu, lakini tunashukuru leo TCRS wametufumbua.
Nitahakikisha kuwafichua watu wanaonifanyia ukatili wa kijinsia na naahidi kufanya hivyo, na nitahakikisha na washauri wanafunzi wenzangu wanaofanyiwa matukio hayo kuwa wakweli na kuambia watu wanaowaamini ili wajue wanaweza kuwasaidiaje.
Cleophas Flavian, ZBC, Morogoro.
Asante Cleophas kutokea huko Morogoro. Na sasa tuelekee kisiwani Pemba. Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC imewataka mawakala wa